Mwili wa Moses Onyoni, mwanafunzi wa gredi ya 8 katika shule ya msingi ya Moi jijini Nakuru, aliyefariki jana, umefanyika leo mchana katika makafani ya hospitali ya PGH Nakuru. Mwanapatholojia wa serikali Titus Ngululu amesema kwamba mwanafunzi huyo alifariki kutokana na kukwama kwa mzunguko wa damu mwilini unaotokana na mshtuko wa moyo, huku akipatikana na majeraha kwenye kipaji chake. Mike Chalo na kina cha taarifa hii.
Baada ya vuta ni kuvute ya jana kuhusu sababu ya kifo cha mwanafunzi Moses Onyoni, hatimaye mwanapatholojia Titus Ngulungu akizuka na taarifa kuwa mzunguko wa damu mwilini mwa mwanafunzi huyo ulikwama.
There was a circulatory failure, like the blood was not circulating well. Probably that is the reason why this child collapsed.
Hatua inayotokana na kufeli kwa moyo kunakosababishwa na mshtuko, hofu au woga.
But from the body you cannot know whether the person was subject to fear, fight, flight. I do not know. But you see, this can also cause such arrhythmias.
The class teacher noted that some learners were in class and others were outside. So he told them to go back to class. He started questioning them one by one. Why were you outside? Why were you outside? Even before he reached the third person, the boy collapsed and he was at the farthest end.
Vilevile akipatikana na jeraha kwenye kipaji chake ambalo anadai huenda lilisababishwa na kuanguka baada ya mshtuko, huku sampuli za ini, figo na moyo zikichukuliwa kwa uchunguzi zaidi.
The body only revealed a small trauma which was minor on the forehead. There was a small patch on the heart. I've taken it for histology.
Aidha, familia imezidi kusema kuwa hakukuwa na uwazi walipofika shuleni hapo jana baada ya kuitwa na usimamizi wa shule. Vilevile wakitaka kujua ni kwa nini shule ilichelewa kupiga taarifa ya kifo cha mwanafunzi huyo kwenye kituo cha polisi.
We didn't understand the circumstances which befall before the boy collapsed. Or maybe that one is an answer that we wish to get from the school or maybe from the teachers that were with the boy the last minute, because hao ndio waliongea naye mara ya mwisho.
Mike Chalo, TV47.